Maswali mengi, naamini leo tutakata kiu yenu kuu, lakini pia tutawapeni kile ambacho mmekuwa mkikiuliza kwa muda mrefu. Kabla sijampisha Haji kuzungumza, kuna jambo ambalo nataka tu niliweke sawa kwa ndugu zangu waandishi wenzangu, tuelewe. Taarifa tulizokuwa tunazitoa za kutaka kujua kambi ya Yanga wapi, lini na nini zilichanganya kidogo umma na kuibua taharuki
Taa hiyo inachukua
kiasi cha kuonyesha kwamba labda tumetumia muda mrefu sana, watu wamepumzika kwa muda mrefu sana na sisi tupo kimya.
Unaweza ukaikimbiza taa. Yes sir.
Lakini kimsingi
Na
kisheria ni kwamba hata nyinyi wafanyakazi kila mwaka mnakuwa na likizo ya siku 28, si ndio? Kwa sisi wachezaji wetu na sisi wako entitled kupata likizo ya kwenda mapumziko. Sasa tumemaliza michuano tarehe 2, tukitaka likizo ya siku 28 pale haiwezi kupatikana. Kwa tukatoa mapumziko ya siku 10 kwa wachezaji wote, lakini wale wa nje tukasema walau ziwe 12 sababu wanasafiri kwenda kwenye nchi zao. Sasa ukihesabu tarehe 5 mpaka tarehe siku 10 hapo maana yake ni siku tarehe 16 unapata, au tarehe 17 ndo watu tunamaliza zile 12, watu wanaanza kurejea. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo, na sisi tunasema tarehe 18 mpaka tarehe 20 tutakuja kuzungumza, tuweke mipango yetu vizuri, tuambie kambi inakwenda wapi. Kwa hiyo muda mrefu mlidhani kwamba ni muda mrefu, lakini ni siku 10 tu ambazo zilikuwa ziko wachezaji wetu wamekwenda kupumzika, kwa sababu kwa mashabiki wetu kwenye magrupu huko mmecreate tatizo linaonekana kabisa kwamba labda hatuko makini, tumetoa muda mrefu sana kwa wachezaji wetu, jambo ambalo halijapendeza sana. Kwa utaratibu ni huo, siku zilikuwa 10 na hata hivyo ni chache hizo siku 10 kwa sababu tena sio siku za kisheria. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba wakati mwingine tunaporipoti tunatakiwa tuweke vitu sawa sawa ili tusiibue taharuki ambazo zinaweza zikatuchanganya sisi na mamlaka zingine. Kwa baada ya kusema hayo, sasa tuko tayari kuwaambia kile tunachotaka kuwaambia leo. Inawezekana ikawa kambi au sio bwana? Inawezekana ikawa pre-season au inawezekana ikawa jambo lingine tu tunataka kulizungumza. Timu yetu iko vizuri, tumesajili vizuri. Sisi wachezaji wetu wanaweza wakaja tu siku hiyo wakakusanyika tu afu tukaenda uwanjani na kikapigwa na mtu akaumia vile vile. Karibu aje uzungumze na wanahabari, tuwahabarishe kile ambacho tumekusudia kuwaambia.
Habari, assalamu alaikum ndugu zangu, rafiki zangu, wadogo zangu. Bahati mbaya na tonsils imenikamata kidogo, mabadiliko ya hali ya hewa, kwa hiyo taniwia radhi na flu kali, lakini tutajitahidi kuzungumza nanyi na kuzungumza na Watanzania hususan wananchi kupitia Azam TV na vyombo vingine ambavyo viko mubashara. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, hatukukutana kwa muda mrefu kuzungumza kwa sababu ya mambo mengi yalikuwepo hapa. Baada ya kurudi kwenye FA tukawa na wiki ya uchaguzi na baadaye tukaanza maandalizi mengine ambayo tufanya kwanza tukae kimya, ili tukija kuzungumza tunakuja kusema jambo ambalo nyinyi na Watanzania hususan washabiki wa Young Africans watalielewa vizuri. Alianza kusema katika utangulizi Hassan, Ni kweli tumemaliza mechi ya FA fainali Tanga tarehe 2, tarehe 3 tukawa tumerejea hapa Dar es Salaam na wachezaji wengi wakaanza kusafiri kuanzia tarehe 4 na 5, wanaokwenda mikoani na wale wanaokwenda nje ya nchi. Wako ambao safari yao kwenda peke yake kwa maana ya mzunguko wa masiku ni kama siku 2, kwa sababu kwa mfano mchezaji anayecheza timu ya taifa ya Mali au Mali, labda Diarra nikupe mfano hai, ukiondoka hapa labda na ndege ya jioni ya saa 1 utalala Ethiopia, siku ya pili yake ndio unaunganisha kwenda Bamako. Hata wachezaji wengine wanaotoka labda Kongo, ukiondoka na ile ndege ile ya Ethiopia ambayo ndo mara nyingi tunaitumia, wakati mwingine inabidi ulale Addis wakati tunakwenda labda Lubumbashi au unakwenda Kinshasa na kadhalika na kadhalika. Kwa utakuta wachezaji siku 2, wengine wako njiani, 2 kwenda 2 kurudi. Kwa hiyo kutokea hiyo tarehe 4 5 wachezaji wetu wamekosa mapumziko ya muda mrefu. Na msisahau mwaka huu tulikuwa na msimu mrefu sana. Young Africans msimu uliopita wa 2020-21 amecheza mechi ya mwisho fainali kule Kigoma tarehe 25 Julai. Tarehe 1 baadhi ya wachezaji wetu wakaenda kucheza Kagame, hawakupata mapumziko. Baada ya Kagame immediately pre-season ikaanza na iliyokuwa na changamoto nyingi. Kutokea hapo hawajapumzika hawa mpaka kuanzia tarehe 3 4 ndio wameanza kwenda. Kama binadamu, makocha walitushauri, tulikuwa tumepanga likizo yetu ishe tarehe 15, lakini makocha wakatushauri wakatuambia wangeomba tuongeze likizo kwa wachezaji wapate kupumzika. Walikuwa na msimu mrefu mzito na wengi hawakupata likizo msimu uliopita. Kwa hiyo tumekubaliana kutokana na hali hiyo, kwanza camp yetu ya pre-season iwe Dar es Salaam. Tutakwenda Avic, tuna facilities za kutosha na tumeongeza vifaa vingine maalum kabisa kwa ajili ya pre-season camp, na tumewapa wachezaji muda mrefu kidogo, angalau si sana, lakini angalau wamepumzika na staff wao wa bench, na wote hawa wataanza kurejea kesho tarehe 20, na moja kwa moja camp itaanza tarehe 21 siku ya kesho kutwa. Good luck. Tulikubaliana na watu wa benchi la ufundi kwamba kwa kuwa tumeongeza muda wa likizo, tuwe na special program kwa wachezaji wetu, hususan ya mazoezi ya viungo na utimamu wa mwili. Fitness coach wetu alitengeneza hiyo program na walipewa wachezaji wote, na sisi management tumeifuatilia na kujiridhisha program ile imetekelezwa. Kwa wachezaji wanarudi mazoezini kesho kutwa wakiwa miili yao ishaanza kutayarishwa kwa ajili ya pre-season. Wachezaji wote ambao tutakuwa nao msimu ujao kuanzia kesho wataanza kurejea kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ambayo itafanyika kwenye camp yetu ambayo ina kiwanja kizuri na vifaa bora.
Takaa pale, nawezekana walimu wakatengeneza program wakataka mechi za indoor zitakazochezewa pale pale, lakini tukisubiri tarehe 6 ambayo tutakuja kucheza mechi ya wiki ya Mwananchi. Utaniuliza wachezaji wako 14 foreigners na kanuni inataka wachezaji 12. Vipi mnaingia pre-season camp na wachezaji 14 au na nyie mnakwenda kufanya mchujo? Sisi hatuende kufanya mchujo.
Na wala hatusababu kanuni ibadilike.
Tumekubaliana mchezaji wetu ambaye tulikuwa naye kutokea dirisha dogo mpaka sasa hivi tulimchukua kwa makubaliano maalum baina yetu na TP Mazembe, Chico Ushindi ambaye tulibadilishana na kiungo wetu ambaye wote mnamfahamu. Tumekubaliana kwa hivi sasa, baada ya mapendekezo ya walimu, tumrejeshe Mazembe akaendelee kucheza kule. Kwa hiyo hatutakuwa naye katika next season. Lakini pia mchezaji Yacouba Sogne bado hajawa fit 100% kwa mujibu wa ripoti za kitabibu, na tumemwita, atakuwa ni sehemu ya wachezaji watakayekuja hapa. Tutakaa naye chini kuona tunaweza kufanyaje baina ya Young Africans na Yacouba Sogne katika kipindi hiki ambacho anahitaji zaidi recovery kuliko kuanza kutumika moja kwa moja. Atakuja, tutakaa naye chini. Kwa hiyo kwa hivi sasa tutaendelea kuwa na wachezaji wengine 12 wakiwemo wale wapya ambao tumewatangaza hivi majuzi: Kombole, Bigirimana, Aziz Ki, nani mwingine, Lumalisa pamoja na Morrison. Kwa wachezaji watano tutachanganywa na hao 7 ambao tulikuwa nao last season, tutakuwa na wachezaji 12 plus wachezaji wetu loko wataingia kambini. Loko tulishasema wachezaji, nadhani kwenye page zetu tumefuatilia, tumewaacha Deus ambaye amemaliza mkataba, of course sio kwamba tumemwacha, Mustafa Yasin pamoja na Boxer
Na Mapinduzi.
pamoja na Mapinduzi. Kwa hiyo utaona hapa nadhani tutakuwa na wachezaji loko kati ya 16 mpaka 17 plus hawa 12 foreigners. Wataanza mazoezi kesho kutwa, wengi watarejea kesho, na staff wote wa bench chini ya Professor Nabi nao watarejea kuanzia kesho. Kama nilivyosema, camp itakuwa Avic, eh? Pale tuna kila kitu. Baada ya hapo tunakwenda kwenye program ya wiki ya Mwananchi. Kwanza, taarifa njema kwa washabiki wetu, insha Allah, Mungu akitujalia, wiki ijayo tutazindua jezi rasmi za msimu kabla ya wiki ya Mwananchi, yaani kuanzia anytime kuanzia Jumatatu ijayo, Jumanne, Jumatano tutawatangazia, tutafanya uzinduzi rasmi wa jezi zitakazotumika msimu unaokuja, jezi za nyumbani, jezi za ugenini, third kit. Lakini kama mnavyojua Young Africans ina mbwembwe mbwembwe zile je t-shirt zetu, yale matrack yetu yale. Kwa hiyo tujiandae wiki ijayo, na wiki ya Mwananchi Itaanza rasmi tarehe 1 Agosti na kilele chake ni tarehe 6 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kutakuwa na mambo mengi, tutaendelea kuwatangazia. Tunacheza na nani? Tunacheza na mabingwa wenzetu. Tutawatajia bingwa wa nchi gani. Yaani Yanga haiwezi kucheza kwenye jambo kubwa kama lile ya timu ambayo sio bingwa. Lazima ucheze na bingwa mwenzio. Yaani mabingwa kwa mabingwa. Tutacheza mabingwa tarehe 6. Tutawatajia bingwa wa nchi gani na ni club gani. Tutakuja jambo kubwa sana. Wiki ya mwananchi ya safari ni kabali. Tutakuja kutambulisha Wachezaji wetu na benchi la ufundi, na mnajua tuna wachezaji kweli wana ladha kuwataja hata majina yao. Tuombeane uhai na majaliwa, lakini itakuwa tukio kubwa sana safari hii. Pengine labda inaweza likawa wiki bora zaidi ya mwananchi kwa kufanyika, na ni tamasha bora zaidi la kisport kwa kufanyika Afrika Mashariki, kwa namna ambavyo tumejiandaa, tumejipanga, wasanii watakaotumbuiza, burudani zitakazokuwepo na mambo mengine ya ambayo yanakuja kutokana na ukubwa wa Young Africans. Lakini mwisho kabisa niwaambie we are ready kwa ajili ya next season ambayo inaanza rasmi tarehe 21 kwenye camp ya Avic. Tupo tayari kwa maandalizi, lakini tupo tayari kwa next season. Inshallah tumejipanga. Ahadi yetu nini tunakuja nayo? Mwaka jana tulikuja na the return of the champion, eh? Si ndio? Si iliwork?
Sana.
Tutakuja na kitu kingine kitawork zaidi. Hizi kauli mbiu, hizi slogan huzisemi tu kwa sababu lazima ukakae kidogo muombe Mwenyezi Mungu, useme naenda kuambia waandishi neno hili, naomba hili neno lisimame na lishinde. Basi inshallah, ngoja tukifanya press ijayo tutakuwa tunawaambia tunakuja na nini na kauli mbiu ya wiki ya mwananchi. Lazima tuje na kauli mbiu ya wiki ya mwananchi. Tania radhi, kama nilivyowaambia leo hali yangu mahmum, nimejitahidi tu hata kuzungumza, kifua, tonsillitis, flu, utakuwa umeniroga makolo, lakini ni sifi kibwege, nipo tani. Asanteni sana wanahabari.